Marioo on the one stage. Tena Marioo mwenyewe anaimba hadi namuonea huruma. Naambia Marioo, unaimbaje wewe mtoto mdogo wewe? Pambana! Mara ya kwanza nimempeleka Billnass kwenye interview Clouds FM. Anaambia baba, siwezi kuongea, mate yamekauka. Kama nitakufua mtoto mdogo, hebu ongea wewe. Ile kamera zinafuta futa, so mimi najifuta jasho tena mnanichukua hivyo hivyo. Mbona hivyo? Nataka Abigail Chams anione babu. Why?
Yo, bana, huyo ni Top in Dar es Salaam TID aka Mnyama. Anakwambia jua kwamba wewe ndo wangu. Mzee wa kuhit bana, kwa kushirikiana na Talatala Lounge wametambulisha msanii mpya ambaye atakuwa akifanya kazi na TID kuhakikisha raia wana enjoy mziki mzuri. Yo, bana, TID ame exclusive hilo wakati akizungumza na waandishi wa habari leo na ambao wanafanya vizuri hivi sasa. Ding ding dong. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua. Huyu hapa Mnyama.
This is music, this is entertainment. When you see a potential in an artist, na kusema kweli, Abby Chams atatuletea revolution Jumamosi kwa sababu she knows exactly what she's doing. Wasanii wengi ni wasanii tu wa studio wanashika mic, but she can actually play some instruments. Anacheza violin, anacheza keyboards. This is what we want on this stage. Sisi tunaelewana ndugu zangu? Ni cha muhimu hapa nikisema kwamba Talatala now sisi ndio pioneer of a live band in Tanzania. Hatuzungumzii Dodoma tu. This is where we want to go. We want to go higher. Sasa hivi hatupati bendi za Kitanzania zina perform nje. International festival hakuna, wanaenda watu individual. Alafu mtu anaimba na playback eti ndio msanii wetu mkali. Hakuna kitu kama hiko. Msanii mkali tunakupima in terms of how many albums do you deliver, how many hit songs and the wanasemaje ile life term ya mziki wako unaishi vipi. Mimi mziki wangu wa kwanza nimetoa 2002 na mashallah up to date nafanya show na Marioo on the one stage. Tena Marioo mwenyewe anaimba hadi namuonea huruma. Naambia Marioo, unaimbaje wewe mtoto mdogo wewe? Pambana! Mimi nafikiri tumeelewana. Sitaki kupanic. Can I have some tissue tafadhali?
Hiyo iko kwenye press.
Hii haipo kwenye press, hiyo kata kata.
Yeah.
Mtoto mdogo wewe. I'm trying to sweat sometimes, unajua?
Yes.
Mimi napenda Dodoma lakini usiku it's very cold. I like it that way. Inani remind wakati niko Russia au Kazakhstan.
Ilikuwa Tajikistan ya.
Tajikistan.
Yes.
Tajikistan. Na nikafika Tajikistan hapa. Kuna mtu kafika Tajikistan hapa? Pakistan umefika eh? Ah, Pakistani si hapo Islamabad pakitoto kabisa. Azerbaijan umesha kufika?
Hatari sana.
Mtoto mdogo. Inawezekana vipi?
Eh bwana, show kwa Jumamosi kabla hajamreveal artist na Abigail Chams atakuwepo, mtoto mzuri ana rekodi yake inaitwa Nyash sasa hivi, lakini kama alivyosema Mnyama kwamba kila kitu kitapigwa live hapa. Abigail pia atapiga nyimbo zake live, lakini who knows, inawezekana kuna kitu anacho cha pamoja ambacho atakiintroduce siku hiyo, tutaona, si tusubiri na kuweza kushuhudia kwa pamoja. Jumamosi mapema kweli kweli, 1 kamili, exact on time, show yetu itakuwa inaanza hapa. Hatuna kiingilio, watu wazuri wanakutana, watu waungwana, tuna enjoy kwa pamoja, vinywaji, chakula, Talatala ndo sehemu yake. Tuna enjoy, tunafurahi kwa pamoja, tuna connect na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa nani ambaye pia atakuwa ni msanii anayetambulishwa siku hiyo ambaye atakuwa anapiga na TID kila Jumaa, Alhamis pamoja na Jumamosi?
Jumamosi.
Yes, now it's time.
Ah, nafikiri watu wameona matangazo, wameona teaser. Ray, tufungulie bano hili.
Tufunue bano la. Njoo tufungue hiyo.
Tufungue sisi bano eh? And then unajua tena sometimes in life we have to reconnect so that you can be connected.
Yes. Tukamuongelea kidogo Bushoke.
Bushoke amepata emergency na tunajua emergency yake amepata juzi, alipoteza vifaa vyake, nafikiri atakuwa anavifuatilia huko kwenye vyombo vya usalama, lakini hii haituzuii sisi kusema kwamba Bushoke ametujoin na tuko naye, tutakuwa naye kuanzia Saturday na kuendelea. Lakini pia kama mnavyoona tutakuwa na this Generation Z guy au ma Gen Z noma wewe, huyu farmer huyu jamaa huyu Anafanya this place to look like a performing disco place kwa sababu he can play any song. Wateja saa nyingine wanamtunza pesa mpaka wanaondoka wako broke. Huyu jamaa sio anatumia miti shamba gani huyu mtoto?
Kweli. Energy.
Sio miti.
Gen Z.
Ni Gen Z, ni Gen Z na yeye. Umeona bwana? Kwa hiyo Fama tuko naye na Jumamosi atatufanyia all the best stuff that you never heard before. Kwa sababu bendi yangu naikubali na tunafanya mazoezi almost every week, twice a week, so we can get that level. Mimi nafikiri ni hayo tu. Abigail Chams mtamuuliza maswali mwenyewe. Mimi naogopa kuongea na yeye.
Abigail Chams tutampokea Ijumaa, bila shaka tutakuwa wote pamoja, anaingia na ndege ya jioni, naye pia bila shaka atakuwa na kitu cha kusema hivi kabla ya Jumamosi kuweza kuwa na show kubwa hapa ya kihistoria. Bwana Rebal, tupe vile vifaa tuviintroduce hapa, ingawa Bushoki hayupo, lakini ilikuwa tumkabidhi usajili wake leo.
Jezi kwa kweli gani?
Iko ni gari.
Kuna watu tumeuliza bebe
Rebal, chukua funguo ukachukue mzigo kwenye gari. Lakini ile nyingine tuletee. Ile issue nyingine tuletee.
Funguo ziko wapi?
Eh?
Funguo itakuwa nimeacha kwenye meza pale.
Yeah, kweli.
Pole sana.